Sasa rasmi.
Mimi siwezi kuacha kutabasamu. Nitaendelea kufurahia regardless ya matokeo kwa sababu furaha ndiyo jadi yangu ya msingi. Lakini leo nina furaha zaidi kwa sababu tumetimiza malengo yetu kwa maana ya kuondoka na ushindi wa magoli 3, pointi 3, na hiki ndicho ambacho kilituleta hapa Arusha kuja kupata ushindi na hatimaye tumepata ushindi. Kwetu ni jambo la kufurahi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa kipekee kabisa kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya na hatimaye tumeondoka kidedea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Wanasema imekuwa bahati leo kwa Steven Desse Mukwala. Muda mrefu watu walikuwa wanasema ni Simba tu amebakia bwana wachezaji wao kupata hat-trick. Leo imepatikana. Furaha kiasi gani kwako na kwa management kwa ujumla?
Unapomsajili mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Steven Desse Mukwala na anapokuja na kuwa haoneshi yale makali yake, mnakuwa mnapata pressure kidogo, na yeye mwenyewe anakuwa anaingia kwenye pressure. Lakini akifanikiwa kupata mechi kwa kuanza na akafunga mabao 3, mabao pekee ya ushindi kwa timu, maana yake mnakuwa mmeondoa pressure kubwa, lakini mnakuwa mmejiridhisha kwamba mlifanya jambo sahihi kumchukua mchezaji aina ya Steven Desse Mukwala. Amefunga magoli 3 hii leo, yameipa ushindi. Ni furaha kwake, ni furaha kwa Simba, ni furaha kwa mashabiki kwa ujumla.
Semaji, pengine kampeni ilikuwa na imani ngumu sana kwa wanasimba, mchezo wa away, lakini mchezo unaofuata kwa mtu ambaye amewapokonya alama zote tatu mzunguko wa kwanza. Pengine tuseme kampeni imeanza kuleta matumaini ya kwenda kutiki alama 30 zote kwa mnyama.
10.
Katika mpango wetu wa pointi 3, pointi 3 kwenye mechi 10 tumeuanza vema. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, maana yake tumebakiwa na michezo 9 ya kuiangalia kwa jicho pevu kweli kweli, twende tukachukue alama 3 katika michezo hiyo. Kwa hiyo unapoanza jambo na jambo likaanza kwa ushindi ama kwa mguu wa kulia, inakuwa ni jambo la kheri sana kwa upande wako.
Ni furaha kiasi gani kupata matokeo mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye timu ambayo ipo nyumbani kwake ni Coastal Union?
Yaani furaha kubwa kupata ushindi mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club, lakini ni furaha kupata ushindi mbele ya mashabiki wa Simba ambao wamejaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Leo hii Coast wanaondoka hapa Sheikh Amri Abeid wakiwa na machungu ya kupoteza alama 3, lakini wakiwa na furaha kubwa na faraja kubwa kwa viingilio ambavyo wamepata. Watu wamekuja wengi vibaya mno, watu mpaka wamesimama. Yote hii ni mahaba ya watu na Simba yao, lakini mahaba ya mpira wa miguu. Lakini mechi ilitarajiwa kuwa nzuri, kwa hiyo kila mtu alikuwa na shauku ya kuja kuona kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo jema kupata ushindi mbele ya mashabiki wako waliojaa katika uwanja husika. Hawa mashabiki ambao wanaondoka hii leo wamefurahi, kinyume chake wakiondoka wamenuna, huwa panakuwa pagumu sana hapa. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwaondosha uwanjani wakiwa na furaha ni jambo la kheri sana.
Okay, dakika moja, dakika.
Ilianza kwa Nouma, ikaenda kwa Eli, ikamfuata Kibu, akaja Duchu, akamalizia Mukwala. Ni miongoni mwa bao bora sana pengine kwa wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Tuambie, katika mabao haya ya kwako, lipi ambalo limekuvutia semaji?
Mimi yamenivutia mabao yote, ili mradi ni mabao ya Simba ambayo yameipa Simba ushindi, kila bao limenivutia. Utengenezaji wake wa mabao ama wa magoli ya leo ulikuwa ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Ukitoa goli la mwisho ambalo ni rebound baada ya kipa kutema, yaliyobaki mengine yote ni magoli ambayo yamepigwa V-pass. Kuna V-pass ya Duchu, kuna V-pass ya Mpanzu, yote ni magoli ambayo yanapatikana katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Ukitaka kuyaona mabao hayo, njoo mazoezini, utaona namna ambavyo wana train kupiga V-pass, namna ambavyo wana kwenda na mali mpaka mwisho wa uwanja, alafu unakata uwanja. Ni magoli ambayo yanapatikana kwenye kitabu chetu cha mazoezi.
Kituo kinachofuata.
Ahmed,
Okay, za chini chini wanasema za chini chini mashabiki wa Yanga wanasema kwamba nisikilize sasa,
Maswali ya chini chini mengi waga ni ya uongo, achana nayo.
Ahmed,
tunaelekea.
Swali jingine.
Kituo
Aishi Manula hakuwepo kwenye sehemu ya kikosi, lakini pia taarifa ya majeraha haipo. Yuko wapi Aishi Salum Manula?
Aishi Salum Manula Yupo Simba Sports Club.
Ni vile tu hajasafiri lakini
Sasa pengine semaji, matokeo haya yanazungumza nini kuelekea tarehe 8 ikiwa zimesalia siku 7 kabla ya dabi?
Kuelekea tarehe 8
Yeah.
na wanasema dabi imeisha, yani wanasema dabi imeisha, mmepigwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga wamesema dabi imeisha.
Basi hatuendi kucheza.
labda
Semaji, rotation ya mwalimu, tumeona rotation kubwa ya kikosi. Hii ilikuwa inamaanisha nini ama ni upana wa kikosi cha mnyama?
Ya, unapofanya rotation lazima uwe na uhakika na maamuzi ambayo unayafanya. Hii leo tunamwona Duchu ameingia, amecheza, na sio tu amecheza kukamilisha dakika 90, amecheza kwenye ubora wa hali ya juu sana na ametengeneza moja kati ya mabao ambayo tumefunga hii leo. Lakini vile vile tumeona rotation nyingine ya mbele kwa mbele, Valentin Nouma naye amefanya kazi ya kiwango cha hali ya juu mno. Kwa muda mrefu hatujamfaidi Debora Fernandes Mavambo, leo ameingia amefanya kazi kubwa iliyotukuka. Steven Desse Mukwala huwa anaingia akitokea bench, lakini leo ameanza kwa dakika zote za mchezo mwanzo na amefanya kazi kubwa sana. Hiyo ndiyo maana nzima ya kuwa na kikosi kipana. Na mkumbuke sisi bado tunajenga timu. Kwa hiyo tunapojenga timu lazima kila mtu apate muda wa kucheza ili tuweze kuexplore kiwango chake. Na leo tumeona viwango vya hali ya juu vya wachezaji ambao hawapati nafasi katika mechi nyingine, leo wamepewa nafasi na wameonyesha kiwango cha hali ya juu mno. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba mwalimu anafanya kazi bora iliyotukuka katika uwanja wa mazoezi.
taarifa ya kuelekea tarehe 8, kwa maana taarifa ya maandalizi ipoje kuanzia hivi sasa?
Leo tunafurahia kwanza, leo tunasherehekea, tuna muda mrefu wa kusherehekea. Acheni tusherehekee, tu enjoy, tufurahi.
Mali unaikwepa tarehe 8.
Tuna enjoy my brother, acheni tu enjoy. Tunakwenda honeymoon baada ya ushindi huu wa leo.
Ni kama hamna mawazo.
Yeah. Tuna enjoy jamani. Nyie Coast sio timu ya kawaida. Hivyo hivi wakati tunaongoza bao 2 bado tulikuwa hatuna uhakika na ushindi katika mchezo huu. Tuliamini angeweza tena, the scenario ilikuwa inafanana. Mechi ya kwanza tuliongoza 2-0 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Coast akarudisha mechi zote. Mechi ya leo vivyo hivyo, tunakwenda half time tunaongoza bao 2. Kila mmoja akawa na mashaka, mbona kama yanataka kujirudia. Yaani tungeenda na bao 3 tungekuwa tuna confidence kwamba hii mechi tumeimaliza. Kwa hiyo tukawa tuna mashaka. Na tulivyorudi second half, Coast akawa anakuja kweli kweli, akawa anautaka kweli kweli mchezo. Lakini bahati nzuri safari hii tumerekebisha sehemu kubwa ya makosa yetu na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye mechi kama hii hauwezi kumaliza sherehe yake mapema. Lazima tupeni muda, ndugu zetu waandishi wa habari, tupeni muda tu enjoy, tufurahie ushindi, tumshukuru Mungu kwa ushindi huu.
Okay. Pate muda.
Baada hapo tutaanza kuzungumza. Tuna siku 7. How many days?
Lakini unaionaje game ya tarehe 8?
Tuna siku 7. Siku 7 za kuzungumzia mchezo huu. Kwa hii siku ya leo ni siku maalum ya sisi wana Lunyasi kusherehekea ushindi dhidi ya Coast.
Hali ya majeraha.
Ahmed, michezo 12 Coastal Union hawakuwahi kupata ushindi mbele yenu. Wanasema ni mwembe wa uani. Nyinyi kweli mna mwembe wa uani?
Hapana, huu utakuwa ni mbuyu wa uani.
Semaji, hali ya majeraha kwa maana ya Che Malone Fondoh pamoja na goalkeeper Musa Kamara ipoje?
Kwa maana ondoka tu mzee. Wewe nenda.
Wanasema wangependa kufahamu.
Wewe kata tu.
Tulishatoa maelezo yake kwamba ni majeraha, wamepata majeraha na hivyo ni majeruhi, na tutatoa updates nyingine nini kinaendelea baada ya kukosa mchezo wa leo. Tutakaporejea Dar es Salaam, watakapojoin na kambi, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza nini kinaendelea kwa upande wa nyota wetu hawa wawili.
Semaji, mara nyingi huwa tunaona kwa mfano mechi ya dabi, mtu akiwa mwenyeji kwenye huo mchezo, mashabiki wa upande wa pili wanakuwa hawaji wengi uwanjani, na nyinyi mnahitaji support kuelekea kwenye mchezo wa maamuzi. Labda unaweza kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi.
Sasa hiyo ni tukishamaliza honeymoon.
Yaani hivi sasa ibaki kwamba nyinyi mna enjoy.
Tukishamaliza kuenjoy ushindi na Coast, ndio tutaanza mazungumzo Kuelekea mechi yetu ya tarehe 8.
Kumbe ulikuwa unawasikia wale ambao wanasema Coast ndio kuwasimamisha nyinyi.
Yaani hamtaki tu enjoy kabisa jamani.
Mlisikia zile kauli.
Ila vita ni ngumu ya mbele, pengine labda
Sasa ngoja tufike mbele. Sasa hivi kwanza tuna enjoy ushindi wetu na Coast.
Joy.
Baada hapo tutazungumza.
Muda upo.
una enjoy, adui anatamba kweli kweli.
Sisi tuna enjoy, kila mtu na maisha yake. Sisi
Anasema.